Makamo wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, amesema serikali inatambua na kuthamini mchango unaotolewa na taasisi za kifedha za kiwango benki ya CRDB katika kuchangia maendeleo endelevu ya nchi.
Niwashukuru kwa kuendelea kuwasapoti makundi mbalimbali ndani ya nchi yetu. Kwa kweli mmekuwa mstari wa mbele kuonesha uzalendo wa kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali katika makundi mbalimbali, wakiwemo watoto mayatima, wajane, wanawake, lakini na makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa kweli sisi tunakushukuruni sana sana sana.
Makamo wa Pili ameeleza hayo wakati wa futari maalum iliyoandaliwa na benki ya CRDB ambayo imewakutanisha wateja wa benki hiyo pamoja na wananchi mbalimbali, hasa wenye uhitaji maalum wakiwemo walemavu, watoto yatima na wazee. Amesema maendeleo makubwa yanayofanywa na serikali yanatokana na mchango mkubwa wa taasisi za kifedha ikiwemo benki ya CRDB ambayo imekuwa mstari wa mbele kuunga mkono katika harakati za kimaendeleo ikiwemo uboreshaji wa miundombinu mbalimbali nchini. Aidha, amesema kuwa serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri kwa taasisi za kibenki ili kufanya kazi katika mazingira mazuri na kuisaidia serikali katika kuleta maendeleo.
Ishu ya taasisi hizi za kibenki ni ishu ya ushindani wa kibiashara. Hakuna kupendwa jina, ni ishu mtu gani, kampuni gani unatoa huduma bora kwa watu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunakwenda kwenye competition ya kibiashara ili kuwahudumia wananchi. Zanzibar ni nchi ya utalii, tunao watalii wengi wanakuja hapa Zanzibar. Nadhani mmeona juzi tu tumepata certificate kwamba airport yetu imekuwa airport bora Afrika. Hii ni appreciation kubwa, ni kwa sababu ya huduma. Huduma, msafiri amesafiri masaa 12, akifika pale airport anahitaji apate huduma za haraka, aende hotelini, aende kupumzika.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa biashara kutoka benki ya CRDB Boma Rabala amesema benki hiyo mbali na kufanya futari ya pamoja, pia inaendelea kuwagusa na kuwafikia makundi mbalimbali yenye uhitaji maalum, vikiwemo vituo vya kulelea watoto yatima ambavyo vimepatiwa bidhaa zote muhimu za kutumia katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mbali na kutoa sadaka kwa makundi yasiyojiweza na kuandaa futari muhimu kwa ajili ya wateja na wadau wetu mbalimbali waliopo hapa katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, benki yetu imekwenda hatua zaidi ya kuanzisha huduma zinazofuata misingi ya sheria ili kujumuisha Watanzania wengi zaidi katika huduma za kifedha bila uwepo wa kikwazo cha imani zao. Huduma ya kwanza tuliyoianzishwa inaitwa CRDB Albarak ambayo inatoa huduma mbalimbali ikiwemo account kwa makundi maalum ya wateja, uwezeshaji binafsi kwa wajasiriamali na wafanyabiashara, pamoja na uwezeshaji wa safari ya ibada ya haji na umra. Tangu kuanzishwa kwa huduma hii mwaka 2021, tayari tumeweza kuwajumuisha zaidi ya Watanzania 150,000 katika huduma za benki kwa kuwafungulia akaunti ya Albarak, lakini pia tumeweza kutoa uwezeshaji wa zaidi ya bilioni 135, hapa nikiwa namaanisha mikopo ambayo inafuata misingi ya sheria.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.